Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
at-tayammumu darbatani
التيمم ضربتان،
darbatun lilwajhi
ضربة للوجه
wa darbatun lilyadaini ila almirfaqaini.
وضربة لليدين.
Rawahu Daraqutni
رواه داود.
wa sahahahu al-a'imma waqfahu wa sahaha al-a'immatu waqfahu. Hadithi hii amepokea Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tayammumu darbatani, kutayammamu ni mapigo mawili. Darbatun lilwajhi, pigo la kwanza ni kupiga kwa ajili ya kupaka uso. Wa darbatun liliyadaini, na pigo jingine ni kwa ajili ya kupaka na kupangusa mikono, ila almirfaqaini, mpaka kwenye visukusuku. Riwaya hii ya Abdullah ibn Umar imekuja mapigo mawili, na pigo la pili sio kupaka vitanga tu juu ya vitanga, mpaka kwenye visukusuku viwili, kama vile kutia udhu. Amepokea hadithi hii Daraqutni wa sahaha al-a'immatu waqfahu, lakini maimamu wameitilia nguvu kwamba hadithi hii ni maukufu, sio maneno ya Mtume, ni maneno ya Abdullah ibn Umar. Wallahu a'lam. Qala Daraqutni fi sunanihi aqba riwayati hadha alhadith, amesema Daraqutni katika kitabu chake baada ya riwaya hii ya hadithi, waqfahu, yeye amezungumza kwamba hii hadithi ni mauqufu. Waqad waradat riwayatun fi ma'na hadithi Ibn Umar, na zimekuja riwaya nyingi katika maana ya hadithi hii ya Ibn Umar. Wa kulluha ghairu sahiha, na riwaya zote hizo zilizokuja sio sahihi, bali hiya imma mauqufa au dhaifa. Bali riwaya hizo ima zitakuwa ni mauqufa, ni katika maneno ya sahaba sio ya Mtume, au dhaifa, au baadhi yake ni dhaifu. Wasahihu wa hadithu Ammari athabit fi sahihaini, riwaya iliyokuwa sahihi ni ile iliyokuja katika hadithi ya Ammar ibn Yasir ambayo iko katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim ambayo tumeianza kuisoma. Qala ahlul ilmi, wamesema watu wa ilmu, innal ahaditha alwaridata fi sifati tayammum, hakika ya hadithi zilizokuja katika kuelezea kutayammam, lam yasiha minha, hazikusihi hadithi hizo, siwa hadithi Abi Juhaym, isipokuwa hadithi ya Abi Juhaym wa hadithi Ammari, na hadithi ya Ammari hii tuliyoisoma. Wama adahuma, na zisizokuwa hizo, fadhaifun mukhtalafun fi raf'ihi wa waqfihi, zinakuwa ni dhaifu na wametofautiana wanazuoni kuwa ni maneno ya Mtume au ni maneno ya sahaba. Warajih, lakini lilokuwa na nguvu, adamu raf'ihi, kwamba nyingi hizo si katika maneno ya Mtume bali ni maneno ya masahaba. Tumeelewana eh? Ni maneno ya masahaba. Hadha wa hadithu Abi Juhaim, hadithi hii ya Abi Juhaim warada bidhikri liyadaini mujmalan, imekuja kwa kutaja mikono miwili bila kupambanua. Wa hadithu Ammar warada bilafdhi lkaffaini, ama hadithi ya Ammar hii tuliyosoma mwanzo imekuja na kutaja vitanga viwili fakat fi sahihaini, ambayo yuko katika Sahih Bukhari na Muslim. Fayakunu mubayyanan li hadithi Abi Juhaim. Kwa hiyo hadithi ya Ammar inakuwa ni mubayyan, imebainishwa na hadithi ya Juhaim ambayo imekuja ni mujmal, imekuja bila kufanya upambanuzi kwamba huko kupaka mpaka wapi. Tumeelewana eh?
Ama hadithi ya Ammar imekuja kuonyesha kwamba, imebainisha kwamba ni vitanga viwili. Sio tumeelewana eh? Naam. Wa amma ma rawahu Tabarani fi al-Awsat wal Kabir annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Ammar ibn Yasir, ama ile ilipokelewa na Tabarani katika Awsat kitabu wal Kabir na kitabu ambacho kinaitwa Kabir, ya kwamba Mtume alimwambia Ammar, yakfika darbatan liwajhin wa darbatan lilkaffaini, inakutosha pigo moja upake uso na pigo jingine upake mikono miwili, vitanga viwili. Fa fi isnadi Ibrahim ibn Muhammad ibn Abi Yahya wa huwa dhaif. Hii iliyokuja kuelezea mapigo mawili katika riwaya vile vile ya Ammar bin Yasir, wanawazuoni wanasema hii ni dhaifu kwa sababu katika isnadi yake kuna bwana anaitwa Ibrahim ibn Muhammad ibn Abi Yahya. Wanawazuoni wa hadithi wamemdhoofisha huyu riwaya zake zote karibia ambazo anapokea. Kwa hiyo riwaya itakuwa sahihi ni ile ile ya Ammar bin Yasir iliyoko kwenye Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, ambayo imekuja kwa pigo moja, unapaka uso na vitenga na vitanga vya nini, vya mikono. Wallahu a'lam. Naam.